Inakuwaje?
Kama kawaida, hali vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida mwanangu.
Bwana, tuko katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wewe ni mwanafunzi wa hapa?
Hapana, mimi ni mwanafunzi kutoka NIT.
Kipi kimekuleta hapa University of Dar es Salaam?
Jambo lililoleta hapa ni mkutano huu wa TALTA. Yes.
Mkutano ambao unahisi umedili na vitu vya usafirishaji.
Ndio.
Sasa kabla tujaenda mbali, umesoma na unasoma mambo ya transportation.
Yes.
Kwa nini umechagua hilo na sio unesi na sio udaktari?
Nimechagua usafirishaji kwa sababu ni sehemu ambayo inaendelea zaidi na ndio chanzo kikuu cha uchumi. Yaani hamna mambo hawezi kuendelea bila usafirishaji. Unasoma nursing lazima usafiri. Unasoma nini lazima usafiri. Kwa usafirishaji ni chanzo kikuu cha mapato. Yes.
Basi kwa hilo tu nikupongeze kwa sababu umechagua sehemu ambayo inaendelea. Kwa hiyo katika vinavyoendelea na wewe utakuja kuwa moja kati ya watu ambao watakao endeleza. Swali langu la kidogo la uzushi hapa, yanayoendelea kule Equatorial Guinea nadhani umeyasikia.
Kwa mbali nimeyasikia, yes.
Basi kama hujasikia nikusimulie tu wala tusihangaike. Kuna mwanaume mmoja huko ambaye ni mfanya kiongozi mmoja wa serikali, video zake 400 akiwa anashiriki zile tendo na wanawake 400 tofauti zimetoka. Nikaa najiuliza how it is possible. Hebu nikasema ngoja nipate experience kutoka kwa wanaume wenzangu, labda vijana wenzangu ambao tunachipukia. Wewe mpaka sasa hivi wangapi?
Kwa mimi binafsi nina mmoja tu.
Na ndio huyo huyo mmoja.
Na huyo ndo anayetosha huyo.
Kwa hiyo wewe 400 hutofika.
400 sitafika.
Kwa nini unakuwa mwaminifu? Kwa nini umeamua kuwa mwaminifu?
Nimeamua kuwa mwaminifu kwa sababu ninasali pia. Kwa mambo haya tunafanya kwa uaminifu.
Kwa kuja kugundua wewe ni yeye huyo huyo mmoja, ni mmoja, alafu yeye ni wewe ni wa 30.
Haya hapo mambo yapo tu, lakini kwa mimi binafsi ninajiweka na yeye tu. Imani yangu yote imebase kwake. Ndio hivyo.
Haya, akija kukwambia leo mimi na wewe basi.
Kidogo nitafikiria sana, lakini nitakam with new ideas. Yaani naamini hivyo na siamini kama atakuja.
Jiongeze na wewe kamoja akatosha. Itakuwaje kuacha? Waanze kutulilia hata watangazaji.
Of course mmoja hatoshi, lakini base na huyo huyo, na base na huyo huyo. I'll be with the one only.
Na ndio huyo huyo.
Yes.
Wewe kwenye 400 jamaa kakuzidi 399.
Yule jamaa nimpe pongezi tu kwa kweli.
Basi tuachane na hiyo. Labda una kitu gani cha kumwambia mtu ambaye anakufanya? Unajua mtu ambaye yuko nyuma yako maana yake ni mtu ambaye ni backup mzuri, anakuwa mshauri mzuri ambaye anafanya kila kitu kwako kinaenda sawa. Maana yake anaisababisha furaha yako kwa asilimia 100 au 98. Una lipi la kumwambia?
Cha kumshauri na cha kumwambia ni kuwa mwaminifu. Yaani mambo yote haya tunafanya, lakini uaminifu ndio kitu cha msingi sana. Kwa mfano, hata huyo jamaa wa Equatorial huyo hajakuwa mwaminifu kwa mke wake. Pia na wale wanawake ambao walikuwa wanashiriki hilo tendo hajakuwa waaminifu kwa waume zao. Kwa watu wote angekuwa waaminifu, bila shaka mambo asingekuwa hivyo. Angekuwa yamenyoka moja kwa moja. Ni cha kuwashauri tu wao waaminifu.
Unawashauri wangapi? Si nikwambia mmoja na wewe wa kwako. Wewe ongea na wa kwako, usishauri wengine. Sisi wengine wa kwetu hawashauriki. Mshauri wa kwako.
Wa kwangu ni hapo hapo nagongelea msumari, uaminifu na kuniamini mimi. Yaani aamini katika mimi.
Unampenda?
Yes.
Anaitwa nani? Na yuko wapi?
Yupo NIT, jina limeweka katika mabano. Yupo NIT.
Uaminifu unauanza unaukataa wewe mwenyewe.
Uaminifu huu nauweka hivyo kwa sababu nisije kukuta wewe kama wewe binafsi ushamchukua. Kwa mimi na
Sasa si ni mwaminifu amekusikia? Amekusikia, sasa mimi atanikubalia vipi wakati ni mwaminifu na amekusikia?
Basi jina lake mimi utanifuata secret, nitakwambia. Nitakwambia.
Mengine yote umeyasema tu kwenye kamera, kwa nini hili secret?
Nitakwambia.
Uaminifu, uaminifu hakuna.
Okay, okay. Nakwambia jina lake anaitwa Abie.
Abi.
Yes.
Bi nani?
Abie Justin.
Mwaka ngapi?
Nasoma mwaka wa pili.
Abi Justin, umetajwa kuwa mwaminifu, mama yangu tutakuroga. Akizingua si unamroga.
Mapema sana.
Basi nakushukuru.
Asante sana. Una wakati mwema kiongozi.
Nashukuru. Ukizingua unarogwa Abi.